Fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata.
Shoga zangu, nikajua mtachelewa kuja maana nyinyi ratiba zenu hata hazieleweki.
Tunachelewaje kwa mfano jambo liko hoti hoti.
Shoga yangu kwanza yani maana sielewi. Yule ticha naona kama yani ananichelewesha hiyo hela.
Acha wewe.
Yaani wewe kijana iona mbali. Maana jambo ndio hilo lishakaribia. Ticha naona yani hapa ananichanganya vibaya mno. Sio unaelewa?
Nakuelewa ndugu wangu.
Ila sasa hiyo wiki ijayo nikishazipata hizo hela. Sio unanielewa? Na mambo yangu hayo mawili shoga yangu. Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwanza nina kabati mama la miongo hiyo. Kwa hiyo sasa kabla ile shughuli bado na jambo langu. Jambo gani hilo shoga yangu? Nataka kwenda kufagia uwanja. Si unanielewa shoga yangu? Yaani siku ya mambo kwa ushahidi. Huku nina tarumbeta mama, huku nina kigoma. Katikati na kabaikoko. Si unanielewa shoga yangu? Yaani siku ya mambo lele lele. Habari ndio hiyo.
Mbona?
Shoga yangu, yaani siku hiyo niko lele lele.
Shoga yangu yote tisa. Vijola kwanza.
Yaani shoga yangu ninapokuambia hilo swala la vijola, wewe unajua hiyo sana ndio kuikatia wapi shoga yangu? Ai, kwa picha outfits bibi eh.
Mama!
Habari ndio hiyo. Siku hizi hatukati uswahilini. Mambo huku shoga yangu, si unanielewa?
Yaani mimi sasa mashoga zangu ninavyoambia hivi. Yaani kwanza nahisi kama vile mwalimu yani ananikeketa keketa. Yaani natamani hata leo yani mikono kwanza inaniwasha. Yaani light ingeingia leo. Nilichokuwa nimeplani kwa siku ya leo. Ningeenda kwanza saluni. Nahisi kama unavyojua mambo yangu vile. Yote tisa. Yule bibi yule naenda kumletea friji, sofa, TV. We. Nakwambia bado sijafagia uwanja ile mama kutuza. Sijampa shogangu, sijampa nani, lazima niweke upo. So shida zangu. Hiyo siku shughuli ya kwangu. Au unasemeje? Hebu ongeni kwanza na umu. Hayo ndo mambo sasa.
Yaani kwanza picha linaanza na kuna mtu mbalaki hizi mbili. Yaani hapa ngoma kwa The Wig Room TZ.
Wow.
Naenda kutengeneza nywele zangu. Mpo.
Kama tunakuona vile.
Mnabwata. Yaani kwanza dada yangu mume wake anaenda Uturuki, Dubai, yaani kila nchi anapitia. Kwa na nguo hivi. Naenda kuzikomba zile nguo zote. Ngoma shughuli upo.
Kwa dada yako tena shoga yangu.
Sio kinachokushangaza hapo ni wewe umeona wapi twiga akatembea kwenye tiles.
Hey!
Na mkombea vizuri. Na ule upole wake yani kwambia chochote. Alafu sasa nataka nisahau, yaani kwenye hiyo shughuli yaani kuna mtu nimempangia huyo. Nitakachomfanya Mungu mwenyewe ndo anajua.
Wewe tena.
Nini?
Kashaanza.
Shoga yangu, usubiri kwanza jambo langu liishe ndio ufanye majambo yako. Sisi tunaelewa masuala ya kuharibiana shughuli mimi sitaki.
Wewe umeona wapi mgonjwa anapohojiwa baridi?
Shoga yetu anapokuambia huyu ni kweli. Hatutaki sijui leo hii siku ya shughuli umekuja mara jicho hamna, mara sijui umepigwa wapi, mara mguu unachechema. Mama wewe, subiri kwanza shughuli ishe. Upo. Tunachohitaji hiyo siku ya shughuli kama ulivyosema. Habari za kugombana, subiri shughuli ishe.
Nasra.
Nasra. Na. Nasra. Na.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezagaa, wanaonewa dagaa.
Chodo. Chodo.
Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata.
Chodo.
Tajiri mfupi, tajiri mfupi,
Hivi Nasra yuko wapi?
Blaza Nasra tangu asubuhi ametoka hapa ameenda kwenye marejesho ya vikoba. Hajarudi mpaka sasa hivi. Kula sijala hapa.
tajiri mfupi.
Kwa toka asubuhi.
Sijala.
Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Pesa imenivua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri, tajiri mfupi, tajiri mfupi, unazeeka kabla ya umri. Tajiri mfupi, ndoto zijatimia. Tajiri mfupi, oh, oh, oh. Oh, oh. Tajiri mfupi, haya ndo maisha, maisha.
Mume wangu, amka tuongee.
Maliza kazi zako.
Tamalizia kesho. Hivi Chodo ulimpa pesa ya nini?
Nimenipa kaniwekee kwenye simu.
Basi Chodo ile pesa ametapeliwa.
Umesema?
Sasa hapo sichoelewa nini? Chodo ametapeliwa.
Kesho ni fumbo,
Yaani amezulumiwa kivipi? Yaani sielewi. Na nimeondoka hapa, anaondoka hapa namsisitiza hiyo hela aweke vizuri, amezulumiwa vipi? Na hela ameweka mfukoni.
Sasa mume wangu, si tunaongea, mbona kama unanifokea mimi sasa kama ndo nimepoteza hiyo pesa?
Yaani haya yote mke wangu ni ya kwako wewe. Yaani namsisitiza mara mia mia namsisitiza kuhusu hela. Tena ananionyesha kabisa nimeweka vizuri hela. Ananiambia ameweka. Tena ananikumbusha kabisa na namba ya simu. Alafu ananiambiaje ametapeliwa. Yaani anatapeliwa tapeliwa vipi? Au kuna mtu kampa mjui? Yaani anatapeliwa tapeliwaje? Yaani sielewi. Na haya yote mke wangu unayataka wewe, unayasababisha wewe haya mambo. Kwa sababu wewe ndio unakaa humu ndani unayachukua matatizo unayavaa, alafu kuyabeba kushindwa niliwahi kukwambia matatizo yanakuwa kila siku zikienda matatizo yanazidi. Huyu mtoto mimi simtaki tena humu ndani. Yaani watu wamekaa huko wananisubiria mimi, wanasubiria hela toka muda huo. Mimi nimekaa hapa nimerelax, nimepumzika na lala na tena napata usingizi. Kuna watu wanasubiria site. Hivi kweli hivi hemu alichukulia ile jambo kwa uzito wake.
Don't panic mume wangu. Kesho tutajua tunafanya nini.
Yaani hela watu kazini wanakaa wanasubiria hela kwa ajili ya kufanya vitu vyao vya msingi. Unadhani mimi nawaeleza nini sasa hivi? Hem, niambie wewe mwenyewe tu, niulize nawaeleza nini sasa hivi? Nawapigia simu naambia hela imepotea. Mimi mzigo nimechoka, nimeuchoka kabisa. Ninachokuomba huyu mtoto aondoke arudi kwao.
Mume wangu
Ulipomtoa ndipo utakapompeleka. Kama ulimtoa pale restaurant utamrejesha pale, kama popote unapojua pa kumpeleka umpeleke.
useme hivyo.
Mimi siutaki mzigo tena ndani kwangu.
Yule bado ni mtoto na ndio maana mimi mwenyewe sitaki hata atoke huko nje.
Hatoki, tutaki atoke nje, ni mtoto mdogo anafanya matukio kama haya. Mtoto gani anafanya matukio kama haya kijitu kizima?
Mume wangu nilishakwambia hajui chochote yule, katoka kijijini huko, anajuaje mambo ya huku mjini, eh?
Ni sawa, hajui chochote, sawa.
Eh?
Sawa, endelea kumfuga, hajui chochote.
Mume wangu
Ona, tumekaa hapa ndani, mimi sina hata hela. Mpaka mtu urudi benki ukatoe hela. Tunatatuaje matatizo ya watu wengine?
Mume wangu, mimi nitajua nitalifanyaje hiko kitu asubuhi. Umeelewa?
Kwako wewe asubuhi unaiona ni kubwa, lakini tambua kuna mtu hapo sasa hivi pengine hata kwake hajafika.
Usipanic.
Anawaza namna gani atafika nyumbani kwake.
Useme hivyo. Tutaongea kesho. Mimi nitajua nalisolveje hiki kitu. Umeelewa?
Kesho ni fumbo,
Tutajua hizo pesa kesho tunazipataje.
sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, tajiri mfupi, tajiri mfupi, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Pesa imenivua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita, sote wasafiri, tofauti ni vituo. Tajiri, tajiri mfupi, tajiri mfupi, unazeeka kabla ya umri. Tajiri mfupi, ndoto zijatimia. Tajiri mfupi, oh, oh, oh. Oh, oh. Tajiri mfupi, haya ndo maisha, maisha.
Mke wangu. Mke wangu. Hivi unajua toka umeanza kazi, utaratibu hapa nyumbani umebadilika kabisa.
Unamaanisha nini mume wangu?
Taratibu za hapa nyumbani zimeenda ndivyo sivyo. Yaani sili chakula kwa wakati. Sili chakula kizuri. Na muda mwingine mimi narudi hapa nyumbani hapajapikwa kabisa. Na unajua fika kama mimi siwezi kula chakula sehemu nyingine yoyote zaidi hapa nyumbani. Ni mara kibao naondoka kwenda kazini bila kunywa chai.
Lakini mume wangu, si unaongea tu na Nasra. Mbona anajua kupika kabisa na anakupikia tu vizuri.
Mke wangu, mimi sijamuoa Nasra. Mimi sijamuoa Nasra kabisa. Mimi nimekuoa wewe. Na wewe ndio mke wangu. Habari za Nasra zinakujaje? Nasra tumemleta hapa nyumbani kwa ajili ya kukaa na nyumba. Unayepaswa kunipikia humu ndani ni wewe na sio Nasra. Na ambaye anatakiwa kujua taratibu zangu, mimi nimekula na kula nini na nini, ni wewe, sio Nasra. Sasa unavyoniambia habari za Nasra, mimi Nasra ananihusu. Nasra ni mdogo wako wewe. Yaani kazi inakufanya unakuwa busy kiasi cha kwamba hujui hata mume wako yukoje. Nakuja hapa nyumbani unaniambia Nasra, nakuja mimi mwingine hapajapikwa kabisa. Nasra yenyewe hayupo hapa nyumbani.
Mume wangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, jitahidi kwa sababu mimi sipendi.
Pole.
First of all, unajua Feti, pale kwenye vikoba wewe ndo mwanamke pekee ambaye nikikaaga nikikuangalia hivi na kuona unajitambua sana. Unajua sifa ya mwanamke anayejitambua ni moja tu, sio mlopokaji. Na mimi nahitaji mwanamke ambaye yani kwa tabia zako naona kabisa namuona future wife. Na mimi ndo nataka uone mwanamke wa design hiyo.
Hivi unajua kwamba wanaume mkitaka majambo yenu huwa unakuja na maneno mazuri? Unalielewa hilo?
Ah, no, sio mazuri tu. Kwanza unatakiwa ujue kuwa mimi ndo niko kwenye mamlaka ya fedha. Yaani nikiamua wewe upate fedha kwa wakati, ni kitendo cha kuweka tiki tu.
Lakini mwalimu, mimi naijua hiyo.
Ah, unajua eh?
Ndio. Ila mwalimu, basi sawa, mimi nimekubali. Lakini mimi sitaki watu kwenye kikundi wajue.
Yes, hicho ndo kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nataka. Nataka mapenzi yetu yawe siri, kwa sababu tunapowatangazia faida yake ni nini? Feti, mambo tunafanya mimi na wewe tukawatangazia watu kweli?
Rushwa ni fumbo,
Na kingine ambacho mimi nilikuwa nafikiria ni kitu kizuri.
sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo,
Feti, anyway, basi tutawasiliana. Kuna kitu nimekumbuka, tutawasiliana.
umeponzwa na tamaa
Kwa mwalimu?
Kuna vitu vya nyaraka vya kusaini vya kiofisi.
zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu wamezaga, wanaonewa dagaa, wananijaa. Hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, tajiri mfupi, tajiri mfupi, Tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Visemeni vua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri, Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka kabla ya umri, tajiri mfupi, ndoto zijatimia. Tajiri mfupi. Oh, oh, oh. Oh, oh. Tajiri mfupi, haya ndo maisha. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Visemeni vua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri, Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka kabla ya umri, tajiri mfupi, ndoto zijatimia.